TBC.
Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji na kuimarisha amani na utulivu katika taasisi za elimu zinazoanzishwa na mashirika ya dini ili kusaidia Watanzania kupata elimu bora. Makalla ametoa kauli hiyo wakati wa mahafali ya 9 ya Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji kilichopo chini ya kanisa la Moravian Tanzania na jubilei ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa chuo hicho, ambapo pamoja na mambo mengine amevipongeza vyuo vya elimu ya juu mkoani Mbeya kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu. Taarifa zaidi na Hosia Cheyo.
Ni mahafali ya 9 ya Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji cha Mbeya. Zaidi ya wahitimu 1300 wamehitimu shahada zao. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ndiye amekuwa mgeni rasmi katika mahafali haya.
Ni ukweli usiopingika kuwa katika miaka 10 chuo hiki kimetoa mchango mkubwa sana katika kutoa elimu kwa umma wa Tanzania. Hivyo kwa kufanya hivyo, kanisa limetoa mchango wake katika juhudi za serikali ya kuendeleza elimu hapa nchini. Mlipoanzisha chuo wakati ambao shule nyingi na hasa za kata zilikuwa hazina walimu, kwa hiyo kuanzisha kozi ya walimu kumesaidia sana kutatua tatizo la uhaba wa walimu katika shule za sekondari na msingi.
Awali, askofu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, Mchungaji Kenani Panja, katika mahubiri yake amesema taifa linawategemea wasomi katika kuleta mabadiliko chanya na maslahi mapana kwa taifa lao.
Ninyi ndio mtakaotupa mwelekeo wa taifa hili. Ninyi ndio mtakaotushauri kwa jinsi gani tunaweza tukaenenda kulitoa taifa hili mahali lilipo, kulisogeza mbele, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ametuwekea msingi kwa kuangalia taifa hili kwa kipekee. Uzalendo ni kitu cha kwanza kuliangalia taifa hili. Uzalendo, Utanzania ndivyo vitakavyotutoa mahali hapa, kwamba sasa tunaelekea kwenye uchumi wa kati kama ambavyo mzee wetu ametuwekea sera kulivusha taifa hili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wasomi mna nafasi kubwa katika taifa hili.
Chuo cha Teofilo Kisanji cha Mbeya kinaadhimisha jubilei ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, ambapo chuo hiki kimekuwa msaada mkubwa kwa wasomi wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla.
Nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wa kanisa la Moravian Tanzania waliokuwepo kabla ya mwaka 2006 kwa maono na uamuzi wao wa kuanzisha chuo hiki.
Muda wa miaka hii 10, chuo kimeweza kukua katika udahili na miundo mbinu. Katika udahili chuo kimekuwa kutoka wanachuo 255 hapo mwaka 2006 2007 hadi zaidi ya wanafunzi 4800 hivi sasa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.